Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi cha Simba kilivyoondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajia kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo kikiongozwa na benchi la ufundi Fadlu Davids mapema tu alfajiri kimeweza kuondoka nchini Tanzania, ambapo msafara wa wachezaji wa Simba ambao wameweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania siku ya leo ni wachezaji 18, huku wachezaji wanne ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Guinea sambamba na taifa la Tanzania nao pia wameweza kuanza safari kutoka pale katika nchi ya Ivory Coast kuelekea katika nchi ya Libya, na moja kwa moja kikosi cha Simba sambamba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba watakwenda kukutana alfajiri ya kesho pale nchini Libya kwa sababu ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo ni magolikipa mmoja ambaye ni Aishi Manula, lakini kwa upande wa defenders kuna Shomari Kapombe, Kelvin Kijili, Valentino Noma, Chemalone Fondo, Chamou Karaboue, Abdurazak Hamza. Huku viungo ambao wameweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo ni Agustino Okejepha, Dibora Fernandes Mavambo, Awesu Ali Awesu, Yusufu Kagoma, Joshua Mutale Budo, mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis Prosper. Kwa upande wa washambuliaji ambao wameweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo ni Steve Mukwala, Valentino Mashaka na Leonel Ateba. Hao ndio wachezaji 18 ambao wameondoka siku ya leo kuelekea katika nchi ya Libya. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine ambao ni wanne, basi fahamu mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Kamara, Edwin Balua, Ali Salim na Mohamed Hussein tayari wameondoka nchini Ivory Coast kuelekea Misri na ndege ya Egypt Airlines. Wakifika Misri wataunganisha ndege kuelekea nchini Libya ambapo watakutana na kikosi kamili cha mnyama ambacho tayari kimeondoka jijini Dar es Salaam kupitia njia ya Uturuki kisha kuunganisha Libya. Na alfajiri ya kesho ya Septemba 12 basi kikosi itawasili pale nchini Libya na kitakuwa na wachezaji wote kamili kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kupangwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini tunakujuza tu orodha ya wachezaji wa Simba ambao wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania ni wachezaji 7, kwa sababu sio sehemu ya mipango ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo ameweza kuomba wachezaji hawa waweze kusalia katika ardhi ya Tanzania na wakikusubiria kikosi hiko kitakaporejea nchini Tanzania. Fahamu Ladack Chasambi pamoja na winga mwingine Saleh Karabaka wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Kipa Hussein Abeli na mabeki David Kameta Duchu na Hussein Kazi nao pia wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini kiungo mshambuliaji Omari Abdalla naye pia ameachwa nchini Tanzania. Lakini golikipa Ayub Lakredi ambaye naye pia ana majeraha naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mnyama Simba ameondoka na kikosi cha wachezaji 22 huku wachezaji wengine 7 hawapo sehemu ya mipango ya kocha Fadlu Davids. Simba wanaelekea nchini Libya, lakini dhumuni lao kubwa ni kwenda kupata ushindi na kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu ndio rasmi wanaanza kampeni yao ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo wamekwenda full mkoko na wachezaji ambao wanaamini kwamba watakwenda kuipambania Simba na kuweza kupata matokeo chanya ambayo moja kwa moja katika mchezo wa marejeano unaotarajiwa kuchezwa Septemba 22 hapa jijini Dar es Salaam. Basi kwa upande mwingine Simba watakao tayari wakiwa wao wana uhakika wakiwa wametanguliza mguu mmoja ndani. Kwa hiyo ndio hivyo mnyama Simba ameondoka nchini Tanzania siku ya leo kwenda kufanya mawindo ya kusaka magoli muhimu ambayo moja kwa moja atamfanya Simba kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za kikosi cha Simba kuondoka nchini Tanzania siku ya leo wewe umezipokea vipi? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Nini maoni, mtazamo kwa upande wako? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.